Naomba nitoe shukurani kubwa sana. Wananchi hawa unaoona hapa hawajawahi kumuona rais wao kwa takriban miaka 10. Kwa hiyo leo kwao ni faraja kubwa kukuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais, wamekuja kwa wingi kwa sababu umefanya mambo makubwa, mambo makubwa ya maendeleo, ambapo leo umekuja kuzindua shule ya wasichana mkoa. Mimi naomba niende haraka haraka. Shule hii tuliyopo mbele, Mheshimiwa Rais, wewe kwa mapenzi yako umeleta takriban bilioni 4.4. Makofi mengi Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, tumepokea takriban bilioni 13 kwa ajili ya elimu peke yake. Tunazo shule za sekondari za A-level takriban 4 kwenye wilaya ya Kilindi. Hili ni jambo kubwa sana, haijawahi kutokea hili. Lakini hivi karibuni tutapata shule nyingine 4. Kwa hiyo wilaya ya Kilindi tutakuwa na shule ya kidato cha 5 na 6, shule 8. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Rais, katika afya tumepokea takriban bilioni 8 za Kitanzania. Tuna zahanati 19, tuna vituo vya afya vya kata vituo 6. Hizi ni juhudi zako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana katika hilo. Mheshimiwa Rais, kwenye sekta ya umeme wilaya ya Kilindi kama unavyojua tuna vijiji 102, vitongoji 608, vyote vijiji 102 vimepata umeme. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunavyo vitongoji 322 vyote vimepata umeme na tunatarajia kupata vitongoji 15 na 98. Hii inaonyesha kwamba kabla ya mwakani tutakuwa tumepata asilimia 72 ya vitongoji vyote vya wilaya Kilindi vitakuwa vimepata umeme. Naomba tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Kilindi umeme unakatika mara kwa mara. Ukaona usituache wanao, ukaamua kutenga bilioni 98 na milioni 450 kwa ajili ya gridi imara. Na hili Mheshimiwa Rais, tunaomba tukushukuru sana, kwa sababu umeme huu unaenda sio tu matumizi ya kawaida, unaenda pia kuwafikia wachimbaji wadogo wadogo ambao wilaya Kilindi ni miongoni mwa maeneo machache yenye uchimbaji wa madini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais, katika afya nilikuwa nimesahau, umetupatia hospitali ya wilaya. Na la mwisho Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo umekuja nayo leo ni barabara ambayo ni muhimu, ina economic viability kubwa sana, inaunganisha mikoa minne. Lakini ndio barabara ambayo ni tegemeo kubwa kwa bandari yetu ya Tanga ambayo umewekeza pesa nyingi sana. Watu wa mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro wanategemea kupitisha mizigo yao kupitia eneo hili. Halikadhalika Mheshimiwa Rais, mizigo inayokwenda Uganda, DRC, Burundi kwa bandari ya Tanga ni muhimu. Kwa hiyo ipo umuhimu wa kuijenga barabara hii. Mimi naomba nikushukuru sana. Toka Desemba hadi leo barabara hii imepokea takriban bilioni 9. Japokuwa ikawa nasuasua, lakini nimezungumza na comrade waziri wa ujenzi, ameniambia jana zimeingia bilioni 2 na milioni 700. Kwa hiyo tunamuomba mkandarasi aingie kazini, barabara yetu iweze kupitika kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Rais, nataka niseme kwenye eneo hili tumpongeze sana mkuu wa mkoa, amekuwa akishirikiana nasi, waziri wa ujenzi na mwenyekiti wetu Comrade Ustaz Abdalla amekuwa akishirikiana na viongozi wa wizara na sisi wa wilaya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Nawapongeza wote kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Rais, kulikuwa na ahadi ya ujenzi wa kilomita 5 makao makuu ya wilaya. Tunashukuru sasa hivi ni kwamba kilomita 2.9 zimekwisha jengwa kwa kiwango cha lami, na juzi tumepokea kilomita 1.1, maana yake tutakuwa na kilomita 4 makao makuu ya wilaya itakuwa imejengwa kiwango cha lami. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa ambazo umezifanya. Na mwisho nikushukuru sana, nikuombe kwamba Wanakilindi wameridhika na kazi kubwa uliyoifanya. Sisi hatuna deni hata kidogo na wewe kwa miradi mikubwa uliyoifanya. Wewe usubiri mwezi wa Oktoba, kura zitakuwa nyingi. Kilindi ni ya Chama cha Mapinduzi, Kilindi ni ya Samia, na Kilindi ipo kwa ajili ya maendeleo.